Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhadi ila siratal mustaqim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad الآتي بجوامع الكلم الشافية لكل قلب سقيم وعلى آله وأصحابه أفضل الصلوات والتسليم. Amma ba'd. Wanafunzi wenzangu ambao mko hapa kwenye markazi hii ya Mahad Riyadha ambayo iliasisiwa na wazee waliotangulia, waliopita wamepita. Mie tangu kutoka Riyadha mpaka leo nimemaliza miaka 40, kuanzia 1985 mpaka 2025, tayari miaka 40. Alaysa kadhalika? Tangu nitoke basi harakati ni hizi hizi, walitubariki wazee wetu na Sheikh Abu Hassan, wametulea vizuri, maadili mazuri, alhamdulillah. Baada hapo tumesomesha madarisi nyingi hapa hapa Kenya, baadaye tukahamia Tanzania. Wale wa Tanzania, Tanzania yote na umaarufu, sio Kondoa tu, hata Kondoa wenyewe Kondoa kubwa mpaka imegawanywa, kuna Kondoa wilaya Kondoa, pana Chemba, zimekuwa wilaya mbili district hizo, na hizo wilaya pana vijiji. Hata nikauliza Kondoa gani, watasema wengine watasema Ilemba, wengine watakwambia Masange, wengine watakwambia huko Kisese, wengine wapi mpaka Churugu Churugu huko. Basi vijiji vyote alhamdulillah vya Kondoa na Chemba na umaarufu. Hao walioko Mwanza, Dodoma, Arusha, alhamdulillah jina langu lipo vizuri. Bendera ya hapa Riyadha bado inafanya kazi. Kuanzia leo mpaka siku ya Kiyama bendera itakuwa inafanya kazi. Wamefanya kazi kubwa wazee wetu, Mwenyezi Mungu awape afya nzuri inshallah. Wasia tu wangu, mimi si mzungumzaji, aliyoko hapa ni mdogo wangu huyu, mimi na yeye, huyu ananiita mimi kaka. Babangu mimi ni mkubwa, alafu anafuata babake yeye. Kwa hiyo sisi ni ndugu binamu. Kwa hivyo yeye ndiye atakuwa mzungumzaji, tutakaa, tutamsikiliza, tutasoma kama yeye ni shehe kusoma. Ikiwa yeye ni shehe kusoma, basi na sisi tutakaa, tutasoma, tutafaidika japo kwa muda mfupi. Wasia wangu, yale ambayo yamewaleteni hapa, fuateni lile lililokuleta. Umeacha familia, familia umeacha huko, umeacha nyumba, umeacha kila kitu na starehe zote. Kilichokuleta hapa ni nini? Ni kuitafuta ilmu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengine hana sana yale tuache. Ukishamaliza hapa, ukiwa na subra mpaka ukamaliza, basi hapa utatoka vizuri. Mashekhe wenyewe wanakubariki. Ukishabarikiwa, ukishafanywa dua, basi huko unapoenda minal faizin, hakuna shida yote utakayoipata. Wasia wa pili, ukishatoka hapa umemaliza, wakumbuke hawa mashekhe. Sio kila unapoenda wewe unajifaharisha kwamba wewe una ilmu zaidi kumshinda mwenzako. Mashekhe wote wao kitu kimoja, na nyinyi mkifika huku mnapoenda muungane na mashekhe wenzenu ili kuendesha hili jahazi ili lifike bandari salama. Kila mahali unapokwenda, hata kama una elimu gani, jishushe, kuwa na tawadhu na khushu kwa wakubwa zako, kwa wadogo zako, na kila mwenye elimu mpe daraja yake.
Lakini maadamu umetoka riadha, ukishafika huko, mimi ndio mwenye ilmu kubwa, kila mtu unamdharau, huwezi kufanikiwa katika maisha yako. Wewe jishushe, kuwa na khushu, utafanikiwa hapa duniani mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni wasia wangu ambao nimependa kuwapa. Inshallah sasa tupate dakika chache, tupate faida kwa Sheikh Muhammad Kusoma. Inshallah anafanya kazi kubwa, tumwombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hasadi zimwondokee kulingana na kazi anayoifanya.
Amin.
Mitihani mingi ipo, lakini tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala amlinde na hasadi na chuki ambazo kwamba zinapatikana kwa wanadamu ambao kwamba wapo hivi sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amlinde, azidi kuendelea kuitetea tarika. Inshallah Muhammad Kusoma, chukua nafasi inshallah, wape faida wanafunzi, na bila shaka wapo tayari kukaa kusoma kutoka kwa Shekhe wewe Muhammad Kusoma inshallah. Karibu inshallah.
لك الحمد ربنا أنت الأول فليس قبلك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الآخر فليس بعدك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الظاهر فليس فوقك شيء، ولك الحمد ربنا أنت الباطن فليس دونك شيء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhabibi almahbub, mzee wangu, shekhe langu, shemeji yangu, mzee wetu Sheikh Bahsan, leo nikiwa nina furaha kubwa kuzungumza mbele yake. Hii ni bahati kubwa nimeipata, ilikuwa nikiitafuta, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia leo kuwa nimesimama mahali niliposoma mbele ya Alhabibi kama yule, kuzungumza mbele yake ni fakhari, ni neema. Mwenyezi Mungu ampe afya, Mwenyezi Mungu amzidishie umri, amuondoshee kila balaya, amuondoshee maradhi, tuzidi kuwa na yeye insha Allah Taala katika dunia yetu hii, na kesho peponi tuwe pamoja insha Allah Taala. Hapa nikiwa nina furaha kubwa leo nimekuja kwangu, maanake ninapozungumza riadha ndiyo iliyotulea sisi. Haya yote mnayoyaona asili yake ni hapa, na mimi nazungumza kwa furaha nyingi sana, kwa sababu kwanza sisi watu Handau tuna baraka nyingi. Sisi watu Handau riadha ilitupenda sana. Ninapozungumza sisi na mtoto wangu Riadha hapa ambaye ni Wajihuddin, mtoto wa Said Abdul Qadir Bahsan, mwanangu, mjukuu wangu. Kwa hivyo sisi tuna baraka nyingi sana, na baraka ya elimu na baraka ya kizazi pia. Wajihuddin ni mjukuu wangu, ni katika watoto wa Riadha. Ndugu yangu Said Badawi ndiye yule pale, mamake ni shangazi yangu. Kwa hivyo nazungumza nikijifakhiri kwamba niko kwangu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuwekee hawa wazee wetu inshallah taala. Mimi Muhammad Kusoma nimesoma hapa Riadha. Baada ya kusoma kwetu Ndau nikaletwa hapa na wazee tukasoma hapa. Kwa hivyo tumerudi leo tukiwa kwetu hapa na kupata baraka za wazee wetu, kupata baraka za walimu zetu na kupata baraka ambao walioasis mahali kama hapa kina Al-Habib Saleh bin Ali Jamalullail. Nikiwa nimefuatana na ndugu yangu huyu Fadhil Msuri ambaye ndiye MC wetu wa Nakuru, Nakuru Town ndiye MCA. Na kabla ya safari yake ya kuwa MCA tulikuja hapa, tulikuja tukafanya dua na alhamdulillah. Anakumbuka Fadhila asema hapana, lazima nirudi na dua hii ambayo nataka leo kuwa kupanda juu kwenda nafasi ya ubunge, turudi pale pale kwa wazee. Alhamdulillah, tumekuja leo, yeye na ndugu zake hawa wawili, ndugu yetu Sheikh Muhsin amekuja leo na Sheikh Ahmad ambao tuko na wao hapa, tumefuatana katika safari. Hawa ndio washauri wake, na mkubwa wetu na amiri wetu ni ndugu yangu mkubwa, mwalimu wangu Sheikh Afdal. Tumekuja hapa ndugu zangu, lengo ni kuja kutafuta baraka na kuja kutafuta dua. Lakini ni kweli mambo kama haya ambao leo tunayafanya sisi yanapigwa vita sana. Lazima tujue kwamba ndugu yangu Fadhili Msuri leo amekuja Riadha, amekuja kutafuta baraka za wazee, amekuja kutafuta dua za wazee. Je, ni kweli baraka zipo? Na aliyetuwekea baraka ni nani? Na baraka ni nini? Kwa sababu leo tu katika ulimwengu wa hatari, tulipokuwa sisi tukisoma tulikuwa hatuwezi kumkabili Alhabibi Sheikh Basan kumuuliza lolote. Kwa sababu gani? Adab, hishma haikupi. Kwa sababu unaona shekhe wangu ndiye mtume wangu. Lakini ulimwengu wa leo ni ulimwengu umebadilika, kila kitu bid'a, mashekhe hawafai, tumeletiwa fitna mpaka yale mambo yetu yakawa yamekuwa twayaona hayafai. Kwa hiyo kuna wakati hivi sasa kusafisha mazingira yaliyochafuliwa, na hasa nyinyi wanafunzi ndio walengwa, nyinyi wanafunzi ndio walengwa. Kwa hivyo ni muhimu tujue kwamba tumekuja leo hapa kwa Alhabibi kuja kutafuta baraka na kutafuta dua. Je, baraka zipo? Na aliyetuwekea baraka ni nani? Na baraka ni nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Baraka zipo na aliyetuwekea baraka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah aliyeumba mbingu na ardhi ndio aliyetuwekea baraka. Tena akatuwekea baraka katika sehemu tofauti. Mwenyezi Mungu ametuwekea baraka kwenye Alkaaba. Ile Alkaaba ile ina baraka. Ushahidi Suratu Ali Imran aya 96, inna awwala baitin udhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Ile Alkaaba ina baraka. Ndio pale unapomuona mtu amekwenda hija, ameng'ang'ana kwenye Alkaaba, ametoa kanzu yake nini, ihramu yake iwapangusa pale, wewe usioelewa sema angalia yule anafanya shirki, kumbe ni wewe hujaelewa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye kitabu chake Ar-Ruhu ukurasa 180, msalie Mtume Muhammad, anasema fakam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi istaqimi. Ni watu wangapi wanaotia kasoro doa maneno sahihi, maneno yapo vizuri, kumbe tatizo ni yeye hajaelewa. Hii ndio shida, yuwapinga yuwatukana, lakini kumbe ni yeye hajasoma. Ukisoma utaelewa. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyotuwekea baraka. Ile Alkaaba pale kuna baraka. Mwenyezi Mungu ametuwekea baraka katika watu wema, watu mawakubwa, mawalii kama hawa, kina Habib Saleh, wote wana baraka. Nani aliyosema watu wema wana baraka? Ni yeye Mwenyezi Mungu. Suratul A'rafi aya 96, msalie Mtume Muhammad. Asema nini? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakat, jamu ya baraka, barakat, baraka nyingi. Allah anasema wale watu ambao watamuogopa Mwenyezi Mungu na watamwamini Allah, wakiwa ni mmoja wao ni mawalii wa Allah. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu asema la fatahna, wallahi tutawafungulia baraka nyingi, sio moja, baraka nyingi kutoka mbinguni na nini na ardhini. Hizi ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kumbe ndiye aliyetuwekea baraka. Tumekuja leo kwa Al-Habib Saleh, tumekuja leo kwa wajukuu zake mzee wetu Sheikh Bahsan, tumekuja kutukua baraka kwao. Kweli wana baraka. Surati Hud aya 72, msalie Mtume Muhammad. Atajabina min amri llahi rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albaiti. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla, wana baraka wale, hatujazusha jamaa, twafanya mambo sawa sawa, wazee wetu hawakupotea. Mi kila siku shekhe wangu na kitu nasema kwamba kuna dini na kuna dili. Kuna nini? Kuna dini na nini? Na dili. Lazima mjue wanafunzi, kuna dini. Dini ni hii riadha, hii ndio dini. Wale wote waliosoma hapa, wazee wetu wote, angalia akida yetu ilivyokuwa sahihi. Hii ndio dini sahihi. Na kuna dini jamaa, mjue, sio kila anayepanda kwenye mimbar kupiga kelele ni dini. Kuna na dini shekhe.
Kuna na hela za tembea ili kuchafuliwa dini sahihi ambayo ndio hii tuko nayo sisi. Kwa hivyo lazima tuwe na akili wanafunzi, kwamba muyajue haya mnaoyafanya. Tumetoka masafa Nakuru ni mbali, yale mafuta tu ya gari kutumia mpaka hapa si chini ya 100,000, lakini kwa sababu gani? Twajua tunakuja kutafuta nini? Baraka, na zipo shekhe, ndio maana tukaja, hatukuja hivi hivi. Ndio nikasema kwamba lazima mjue kwamba hawa mashekhe kutoka Nakuru kuja kufanya nini huku? Tukuja kutafuta baraka, na baraka zipo, na aliyetuwekea baraka ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye aliyetuwekea baraka. Lakini ni man huwa sahibul baraka, mwenye baraka zote, mwenye baraka mwenyewe haswa ni nani aliyepewa baraka zote? Sayyidina Muhammadin, Bwana Mtume Muhammad. Yeye ndiye mwenye baraka zote, baraka zote kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu soma Sahihi Muslim hadithi nambari 503 mujalladi wa 3 ukurasa 172. Tumsalie Mtume Muhammad. Niwaonyeshe kwamba Bwana Mtume ndiye mwenye baraka zote, na alikuwa na baraka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aun ibn Abi Juhaifa asema anna Bilal akhraja wudu'an li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal alichukua maji ya udhu akampelekea Bwana Mtume Muhammadin, Bwana Mtume akawatawadha. Fakanu ay as-sahaba yaqtatiluna ala wudhu'ihi. Bwana Mtume alipokuwa yuwatawadha, masahaba wakawa wanapigana, wanapigania nini? Maji ya udhu ya nani? Ya Mtume Muhammad. Faman asaba minhu shay'an tamassaha bihi, yule aliyewahi akampata Bwana Mtume yuwatawadha akapata maji ya Mtume ya udhu, anafanyaje? Tamassaha bihi, yuwajipangusa nayo kutafuta nini? Waman lam yusib, ama yule aliyekuja akachelewa, Mtume amemaliza kutawadha, akhadha min balali yadi sahibihi, yuwatukua mkono wa mwenzake aliyowahi. Ndugu yangu uliwahi, yeye nilikuwepo, ni basi nipate mkono wako na mimi niwahi. Sio Mtume Muhammad achukua mkono wa mwenzake aliyopata maji ya nani? Ya Mtume Muhammad. Sasa mtu anakuambia kutabaruku ni shirki. Jamani, huyu Mtume Muhammad anatufundisha ushirikina kweli? Ndio pale nikasema tusomeni vijana, kuweni makini, mupo kwenye akida sahihi kabisa, mupo kwenye akida sahihi kwamba mnaoyafanya yote yana kheri, yana na baraka na dalili zake zipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu ndiye sahibul baraka. Hebu tumsikie al-Imam an-Nawawi kwenye sharhi Sahihi Muslim ya al-Imam an-Nawawi. Maktaba tunayo hapa. Nenda asubuhi, fungua mujalladi ni wa 4 ukurasa 172 kwenye hadithi hii 503. Imam an-Nawawi asemaje? Qala al-Imam an-Nawawi fi sharh hadha al-hadith, wa hadha al-hadith dalilun ala jawazi at-tabarruki bi athari salihina wa istimali fadli tuhurihim wa sharabihim wa ta'amihim wa libasihim. Sallu ala rasulillah. Imamu Nawawi anakuambia usitafute hadithi nyingine ya kutabaruku na watu wema wewe. Hii hadithi hii yatosha kwamba watu wafaa kutabaruku na athari za watu gani? Watu wema. Kwa sababu asema na kutafuta zile baki za chakula yao, maji ya mtu mwema akinywa maji akiyawacha, kala tuchukua. Ukiona mtu mwema anakunywa maji, shekhe lako anakunywa maji, jirikia pale, patiliza, kuna kheri pale, kuna baraka pale. Imamu naye anakwambia tafuta yale mabaki yao, yale maji yao, nguo zao. Na haya ndio mambo tuliokuwa tukiona wazee wetu bana. Tulipoona wazee wetu waliotuzaa, waliotufunza, tukiona wazee wetu wanapokuja watu wema, wanapokuja masharifu kwetu, watu wanafanya kila njia kupata baraka. Walipokuja jamaa hawa wenye dili wakasema shirki nini? Kumbe hapana shekhe, ni dili tu, sio shirki. Mambo yapo wazi, na baraka tukazipata na kheri tumezipata, tumeona. Kwa hivyo mambo kama haya ni mambo muhimu, ni mambo ambayo kwamba yana dalili sariha, hayana shaka. Hadithi nyingine kwa ajili ya faida tena katika Sahihi al-Bukhari kidogo, hadithi nambari 3576, Fathul Bari mujalladi wa 7 ukurasa 444. Tumsalie Mtume Muhammad. Hadithi ya Ummu Atiya Nasiba binti Ka'b anasema dakhala alaina Rasulullah, Bwana Mtume Muhammad aliingia, wa nahnu naksilu ibnatahu, na sisi tunamkosha mwanaye.
Binti yake Mtume alipokuwa amekufa, Al-Imam Ibn Hajar asema imma ni Ruqiyya ama ni Ummu Kalthum, lakini asema alipokuwa wakimkosha ule, asema Atia, Ummu Atia asema bwana Mtume aliingia, faqala ighsil laha thalathan au khamsa, yani mkosheni, muogesheni huyu mwanangu mara tatu au mara ngapi? Mara tano. Lakini fa idha faraghtunna, mutakapomaliza kumkosha, faadhinnani, nipeni habari. Msimkafini kwanza, mnipe nini? Mnipe habari. Asema falamma faraghna adhannahu, tulipomaliza kumkosha tukampa Mtume, ya Rasulullah, tumemaliza. Asema faatana izarahu, Bwana Mtume Muhammad akatupatia kikoi chake, akasema haya, ishirnaha iyao, mtatieni kikoi changu mwanangu Kamau ili apate nini? Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Fathul Bari mujalladi wa kwanza ukurasa 183, babu ghasli almayit bilma'i wasidri, msali Mtume Muhammad anasema wa hadha alhadith aslun fi tabarruki bi athari salihina. Hii hadithi ndio asili ya watu kutabaruku na watu wema. Kwa hivyo wanafunzi, baraka kama mnapoona watu wanatoka mbali kuja hapa, hawakuja kufanya upuuzi, wanakuja kufanya mambo ya dini ya sawa sawa, ambapo yapo katika sheria yetu ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Hadithi ya tatu tupate sunna ya witri ni hadithi ambayo imepokewa vile vile na al-Imam al-Bukhari, Sahihi al-Bukhari mujalladi ni wa 7, ametaja hadithi yenyewe ipo katika nambari 1452. Sala Mtume Muhammad. Hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir asema atisha nasu yauma al-Hudaybiyah, watu walipata kiu siku ya sulhul Hudaybiyah, kulikuwa na kiu ya hali ya juu. Masahaba tuko 1014, kiu kweli kweli. Asema nikamwendea Mtume Muhammad, ya Rasulullah, laisa indana ma'un natawadhau bihi wala nashrab. Ewe Mtume wa Mungu, hatuna maji ya kunywa, kiu ntubana sisi wala kutawadha, tufanye nini? Bwana Mtume akawaambia, yale maji yangu yako wapi? Yale kidogo. Bwana Mtume alikuwa na maji kidogo amebeba. Amwambia yako wapi? Yako wapi maji yangu? Amwambia ya Rasulullah, maji kwenye jagi moja yatamtosha nani? Atakunywa nani? Aache nani? Ya Rasulullah. Sasa nileteni. Fawadha asabi'ahu fihi, Bwana Mtume akaingiza vidole ndani ya nini? Fajaala almaa yafuru min baini asabihi kaamthali aluyun, maji yakawa yanatoka kwenye vidole Bwana Mtume Muhammad. Masahaba wakatawadha, wakanywa, mwenye kukoga kakoga, asale Mtume Muhammad. Ndio pale mkisikia jamani, hizi kasida zinapotolewa pia zina dalili. Hizi kasida hizi, vidole vya Bwana vilitoa maji kama mfereji, sahaba wakanywa, na sisi twasema haturudi nyuma, sisi na Mtume, Mtume na sisi, anayo alama Allah Mtume Muhammad, Allah anayo alama Allah Mtume Muhammad, baina katifaihi, baina katifaihi, bega la Mtume ina asaliwe Mtume. Sasa wewe shekhe hujasoma, sema watu wanapiga kelele, kumbe ni wewe shida. Ona mpaka kasida zetu zina hizi kasida zina dalili. Nimalize, je, kweli bega la Mtume lina alama? Sahihi al-Bukhari 190, swali Mtume Muhammad. Mujalladi wa kwanza kurasa 254, swali Mtume Muhammad. Nikumalizie, mpaka bega la Mtume lina alama. Lakini kuna wengine wanashaka na Mtume. Maana kuna watu sema Mtume ni kama mimi tu, kama wewe, basi Mtume bega lake lina alama. Vidole vyake vilitoa maji, wewe mpaka hata jasho havitoi. Vimekauka na jasho. Sasa Mtume kama wewe, aja taratibu uelewa. Namna gani bwana? Hadithi sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 190, sahihi al-Bukhari, Fath al-Bari mujalladi wa kwanza. Hadithi ya Saib ibn Yazid asema mamangu khalati yangu alinikamata mkono akanipeleka kwa Mtume Muhammad, akamwambia ya Rasulullah, inna ibni hadha waj'un, mtoto wangu anaumwa ya Rasulullah, ana maradhi, anaumwa huyu.
Hapa tunapata kwamba kumbe Bwana Mtume ni dawa. Bwana Mtume ni nani? Ona zamani kulikuwa hakuna chemist. Chemist ni Mtume Muhammad. Watu wakiumwa wanapelekewa Mtume Muhammad, ndiye alikuwa dawa ya watu. Anamwambia mwanangu anaumwa, Mtume Muhammad. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatawadha, asema fashariba min wadhuihi, ule kijana akapewa maji ya Mtume akafanyaje? Akanywa. Alipokunywa pale pale kijana akafanyaje? Akapona. Mtume ni dawa bwana, Mtume ni dawa shekhe. Alipopona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Saiba asema Bwana Mtume akazunguka, nikamuona kati ya bega lake ana nini? Baina katifaihi alama, baina katifaihi. Sio maneno tu vijana, hii kasida zina asili. Kwa hivyo baraka za Bwana Mtume Muhammad zipo, tena zipo sana, na ukitabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utapata baraka. Nimalize, twende kwa al-Imam Shafi na al-Imam Ahmad. Hebu fungua kitabu kinaitwa Fathul Bari, Umdatul Qari, Sharh Sahihi al-Bukhari, ni mujalladi wa 9, ukurasa ni 345 ya al-Imam Badruddin al, mmoja katika mashekhe maulama walioisherehesha Sahihi al-Bukhari. Sahih al-Bukhari ina sherehe nyingi, kuna Fathul Bari, kuna Umdatul Qari, kuna Irshadu, zote hizi sherehe al-Bukhari. Fungua Umdatul Qari ya al-Imam Badruddin al-Aini akitueleza kutabaruku watu mashekhe na mashekhe wanavyotabarukiana. Sisi leo tumetishwa na watu wa dini mpaka babako kumpa mkono kumbusu pia ni bidaa. Inna lillahi. Babako aliyekuzaa, hapana bwana, mpatie mzee mkono hivi bwana. Shekhe kwa nini? Nani yule player yule? Wacha shekhe babako. Lakini nataka niwaambie hii kubusu mikono ya wazee wetu, ya mashehe zetu zina dalili na zina baraka. Unapochukua mkono wa shekhe lako ukabusu, sio unabusu tu, tia nia, kuna baraka pale. Nani aliyesema? Al-Imam Badruddin Al-Aini, Umdatul Qari, Sharh Sahihi al-Bukhari, asema wa amma takbilu al-amakin ash-sharifa wa kadha takbilu aidi salihina wa arjulihim. Allahu akbar, fahuwa mahmudun. Al-Imam Badruddin anakwambia kule kubusu sehemu takatifu, ukabusu msikiti, ukabusu Qur'ani, na ukabusu mikono ya mashekhe zako, kando ukabusu mikono. Usione mambo mnayafanya tu hapa. Yale mambo yana dalili, tena ni baraka kubwa unapata mwanafunzi wewe. Asema ile kubusu mikono, tena sio mikono peke yake, wa arjulihim, na miguu. Bwana wewe ukibusu mkono kelele, je miguu? Kubusu mkono wa shekhe leo balaa, ukibusu mguu utakuwa unapanga shekhe, watakuua jamaa. Kumbe anakwambia sio mikono, mpaka miguu yao mashekhe wanazuoni kama wale zina baraka. Asema fahuwa mahmudun, ya ni jambo zuri, ni jambo la kheri, utapata baraka, utapata kheri. Na hii baraka ndio kitu muhimu hasa. Hizi adhkari tulizozitoa zina baraka. Hizi adhkari unaoziona hapa, hizi adhkari Ratibul Haddadi zina baraka kweli kweli, zina kheri nyingi, zimaathura zote zimepokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Hizi adhkari hizi zina baraka sana na zina asili. Angalia kila baada ya swala hapa, mashallah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in, tena kwa sauti. Ndio sunna ya Mtume hii, sio kutolewa kwa siri bwana, kwa sauti. Dalili Sahihi al-Bukhari, hadithi nambari 841, mujalladi wa pili, ukurasa 325. Salia Mtume. Msione wazee wapotea bwana. Kumbuka kwamba kuna dini. Mtume Muhammad anasema, hadithi ya Ibn Abbas anasema, anna rafa sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba kana ala ahdi man? Ala ahdi an-nabii. Kule watu kwenye sauti wa dhikri baada ya swala, la ila, ilikuwa jambo ile kutoka zama za Mtume, kutoka zama na nini? Dini ilipokuja watu wakaacha dini, lakini sunna ni dhikri itolewe kwa nini? Hebu fungua kitabu cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh wa Mawahabi wote duniani, asemaje? Nikupe dalili hii ndio usio na shaka sasa, ndio ujue ni dini kweli. Kitabu cha Ibn al-Qayyim kinaitwa Ilamul Muwaqqi'ina, mujalladi ni wa pili, ukurasa ni 389.
Al-Imam Ibn Qayyim asema wa amma takriruhu, ama kule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikrarihim ala sahaba, Bwana Mtume aliwakubalia masahaba, aliwakubalia nini? Ala rafi'i sauti bidhikri ba'da salam, aliwakubalia masahaba watoe dhikri kwa sauti baada ya nini? Baada ya salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum, la ilaha. Kumbe hili jambo lilikuwa kutoka wakati wa masahaba wa Mtume Muhammad. Kwa nini? Asema bihaithu man kana kharijul masjid yarifu inqidha as-salah. Kumbe yule ambaye yuko nje ya msikiti ajue swala imfanyaje, ili aje aswali na yeye. Wakati kulikuwa hakuna spika, bid'a zote hizi, kulikuwa hakuna spika, shekhi, hakuna spika wakati wa Mtume, hakuna hata stima, hakuna lolote, hakuna umeme, hakuna lolote. Sauti ni sauti kiasi gani inatolewa na maswahaba mpaka walioko nje wajue. Kumbe mambo kama haya yapo. Jambo lingine tunakuta tunafanya hapa baada ya swala, as-salatu alfajiri. Nakumbuka tukisoma sisi hapa na mpaka leo yaendelea, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa matoa, ndio yaendelea. Usiache wanafunzi, usiache. Hii ina siri sana. Hii ya hayyu ya qayyum la, hii ina siri. Nani aliyesema? Ibn Taymiyyah. Allahumma salli ala. Wajua kuna mashekhe ukiwataja mpaka uwe na udhu. Hapana, usitaje hivi bwana. Shekhe wangu asemaje habibi? Usiwataje. Unamtaja Ibn Taymiyyah bila udhu bwana. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lakini Imam Shafi, unaona? Yaani Imam Shafi unamtaja hivi hivi. Hizi ndio dini zilioletwa tukadharau mashekhe. Sasa Ibn Taymiyyah tumalizie mzozo hii ya hayyu ya qayyum la ila, ili tupate baraka zake nayo. Al-Imam Ibn Taymiyyah asema, Sheikh al-Imam mwanafunzi wake asema, Ibn al-Qayyim asema, sami'tu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, nimemsikia shekhe langu akisema, man wadhaba ala ya hayyu ya qayyum la ilaha, mwenye kudumu, sio siku moja kama sisi alutwarika baba wazee wetu, Mungu awape kheri jamani hawa. Hili ya hayyu tumedumu nalo kutoka wakati Habibi Swaleh mpaka leo endelea hapa. Ya hayyu ya qayyum la ilaha. Tena Ibn Taymiyyah asema 40 mara, mara ngapi? Hisabu ile ile ya wazee. Sasa leo tuwe Muhammad. Ibn Taymiyyah katumalizia kazi bwana. Imo sema lakini haina hesabu. Sheikh Ibn Taymiyyah tuweke hesabu bwana. 40 mara, mara 40, faida yake nini? Ahya Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu anahuisha moyo wake mtu kama yule. Ndio utaona wazee wetu wana nuru, wanang'ara, mambo yao yanaenda, baraka zinapatikana. Ya hayyu ya qayyumu la ilaha. Ndugu zangu wanafunzi na shekhe langu Al-Habib Sheikh Basan, nimeyazungumza haya ili na mimi nipate baraka zako, nipate baraka zako. Shekhe wangu Sheikh Aidarus mwenye ndiye mwalimu wangu wa faraidhi alinifundisha, ndiye mwalimu wangu, nikipiga goti kwake. Kwa hivyo niko nyumbani hapa na Al-Habibi Said Abdul Qadir ambaye ndiye mkwe wangu huyu, kaniolea mwanangu huyu. Kwa hivyo ni nyumbani hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu na yeye ampe afya inshallah. Kwa baraka ya ujio huu Mwenyezi Mungu ampe afya kule alipokwenda kwa matibabu inshallah taala. Na shekhe wetu Mwenyezi Mungu ampe afya zaidi, amlinde ya Rabbil Alamin. Na sisi wanafunzi Mwenyezi Mungu awape elimu, awape baraka. Ndiye wetu apite apate ubunge na atafanya mengi inshallah. Tutakuja naye hapa, atawafanyia mengi mazuri kwa baraka ya Al-Habib Saleh inshallah taala. Na ndugu yangu Al-Habib Said Badawi, Mwenyezi Mungu akuhifadhi pia kwa pamoja katika jambo kama hili. Na sote inshallah, mudiri wetu Said Bakathir, nilipata sifa zako nikiwa Burundi. Kuna shekhe anaitwa Amani. Amani ndio anakupenda sana na kanionyesha picha yako natoka Burundi. Amani. Kwa hivyo salamu zangu pia nakupatia kutoka kwake. Kwa hivyo hapa alhamdulillah, Allah atubarikie sote, atupe baraka za Al-Habib Swaleh na baraka za wazee wetu wote, na wazee wetu waliofariki Mwenyezi Mungu atupe kheri zao na baraka zao, na atupe elimu ya manufaa inshallah taala. Hapa tamwachia Al-Habib naye atuombe dua, na ikiwa tumekosa tusahihishe, na atupe baraka zake inshallah, ili tupate kufaulu na baraka za Al-Habib. Maana sijazungumza mbele yake, ndio mwanzo leo kuzungumza, na nimefurahi kwa sababu yake yeye, ili nipate baraka zake Al-Habib inshallah. Wakati ndio huo.
Baraka umeweza kuzipata bwana, baraka umeshazi.
Naam.